Takriban miezi miwili hivi sasa, kuna watu kwa makusudi tu au kwa kuamua kujitafutia umaarufu au kutafuta kipato, wameamua sasa kupindisha baadhi ya mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana nikaweka kichwa cha habari ya kwamba halali iko wazi na haramu iko wazi. Ndugu Waislamu, katika mitandao ya kijamii kuna mmoja katika walinganiaji wa Kiislamu, tena asilimia kubwa hulingania upande wa pili, amekuwa na mambo mapya ambayo ameyaleta katika jamii, na jamii hii sasa imeanza kutikisika, imeanza kutukua na sintofahamu, mpaka wengine ambao si Waislamu wanauliza, haya sasa Waislamu, nyinyi dini yenu mlisema si dini ya majini, vipi tena sasa hivi huyu ni wenu, huyu ndo anayetukanyagaga, huyu ndo anasema anatutoa sisi katika Ukristo kutuleta katika Waislamu, vipi sasa yeye anadai anaweza kumiliki majini na kuwa na majini hakuna matatizo? Jambo hili ndugu Waislamu limechanganya umma, na maal asaf wapo Waislamu wasiojitambua wamemuunga mkono, wengine wanamuunga mkono, lakini wengi ambao wanajitambua alhamdulillah wametambua kwamba hii ni fitna na huu ni upepo ambao unatakiwa usafishwe mara moja. Ndugu Waislamu, hadithi anayesimulia Nu'man bin Bashir, sahaba miongoni mwa sahaba watukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithi muttafaq alayhi, ni hadithi ambayo ni muttafaq alayhi, Bukhari na Muslim wote wameipokea hadithi hii. Anaisimulia sahaba huyu Nu'man ibn Bashir asema, an Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhuma qal, kutoka kwa Nu'man bin Bashir radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ziwe juu yake na juu ya baba yake, qala, amesema sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akisema, innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun. Allahu akbar! Hivi ndivyo alivyoanza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa kusema hakika ya halali iko wazi na hakika ya haramu iko wazi. Hii ni halali na hii ni haramu. Na uzuri wa dini yetu, haitohalalishwa halali isipokuwa kwa ushahidi, wala haitoharamishwa haramu isipokuwa kwa ushahidi. Dini yetu ni dini ya dalili kabla al-aqli, kutumia dalili nas kabla ya kutumia akili. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaendelea kusema, wa bainahuma umurun mushtabihat, lakini baina ya halali na baina ya haramu kuna mambo ambayo yanachanganya kidogo, kuna mambo ambayo yanatatiza kidogo. Anasema la ya'lamuhunna kathiran minan nas, tena mambo yenyewe hawafahamu wengi katika watu hayo mambo. Yako mambo yanachanganya. Sikiliza, utaelewa kwa nini nimeanza na hadithi hii. Akasema faman ittaqa shubuhat, yule ambaye atajiepusha na mambo ya shubha, faqad istabraa lidinihi wa irdhihi. La ilaha illa Allah. Katika haya majambo, wa bainahuma umuru mushtabihat, katika hii halali na haramu kuna majambo yenye kuchanganya watu, yenye kuwavuruga watu, Sasa Mtume anasema wako watu wengi hawafahamu hivyo. Akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yule ambaye sasa atajiepusha na shubha, na je, ile halali au haramu, kukaa katikati ya halali na haramu, shubha ile, faqad istabraa lidinihi wa irdihi, huyo atakuwa ameiheshimisha, ameilinda dini yake, hakuichafua dini yake, na ameilinda heshima yake, hakuichafua heshima yake. Mtume akaendelea kusema, waman waqaa fi shubuhat, na yule ambaye ataingia ataangukia katika shubha, waqaa fil haram, huyu atakuwa ameangukia katika jambo la haram. Akasema, akatoa mfano, karrai yar'a haula alhima, ni sawasawa na mchungaji wa mbuzi, sawasawa na mchungaji wa ng'ombe, sawasawa na mchungaji wa kondoo anaichunga pembezoni mwa mipaka ya shamba la mwingine ambalo lina mazao yake. Kwa nini Mtume anasema yushaku? Anaogopa kwamba wanyama wake wasije wakaingia katika hilo shamba la mwingine kisha wakala mazao yake. Mtume anaendelea, ala fahamuni, ala jueni, ala zindukeni, wa inna, kwa hakika si vingine, likulli malikin, kila mfalme, hima, ana mipaka yake. Ala fahamuni hivyo, wa inna hima Allahi maharimuhu, basi na mipaka ya Allah tabaraka wa taala ina hududu yake, ina maharimu zake. Akaendelea kusema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ala fahamuni, wa inna fil jasadi mudghatan, na hakika katika kiwiliwili kuna kipande cha nyama. Idha salahat, kipande hicho cha nyama kikitengamaa, salaha aljasada kullu, basi mwili wote utatengamaa. Wa idha fasadat, lakini kwa masikitiko makubwa kipande hicho kikifasidika, fasada aljasad jasadu kulluhu, basi mwili wote nao utakuwa umefasidika. Ala, tambueni ndugu Waislamu, wa hiya alqalb, kipande hicho ni moyo. Ndugu Waislamu, hadithi hii ya Nu'man bin Bashir ambaye ananukuu maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam inatuonyesha wazi ya kwamba halali iko wazi na haramu iko wazi. Ni sawasawa ukienda katika sura ya 5 aya ya 3, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina, leo nimewakamilishia dini yenu na nimewateremshia neema zangu juu yenu na nimeridhia vile vile Uislamu kuwa ndio dini yenu. Kwa hakika dini ya Kiislamu ni dini ambayo iko sawa, imetimia kabisa. Ndugu Waislamu, hebu sasa tuisogeze Qur'an. Miongoni mwa hoja zinazotumiwa ni hoja kuu mbili na hao watu. Moja ya hoja kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikaa siku moja na majini wakasikiliza Qur'an. Hoja nyingine kwamba Nabiullahi Suleiman alayhi salatu wasalam naye alikuwa akiamrisha majini. Hizi ni miongoni mwa hoja. Sasa Qur'ani kwanza inatuambia nini? Maana ukitanguliza akili kabla ya nafsi lazima utapotea. Innal halala bayyinun wa innal harama bayyin Halali iko wazi na haramu iko wazi. Twende katika 72 Qur'an, Suratul Jinn. Yaqulu subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinni faqalu, sema Muhammad kwamba lilifunguliwa kundi moja la majini wakati wewe umekaa unasoma Qur'ani. Na hii ndugu Muislamu, ukienda Makka, kwa wale waliojaliwa kwenda Makka, lipo eneo umejengwa msikiti unaitwa Masjidul Jinn. Kutoka hapo kwenda Masjidul Haram ni haifiki kilomita 2 kwa njia ya Aljumaiza. Masjidul Jinn hii ndio eneo ambalo alikaa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa anasoma Qur'an. Mungu analeta habari hiyo ndani ya Qur'an katika sura ya 72. Anasema qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. Sema Muhammad ya kwamba lilifunguliwa kundi moja la majini ambalo lilikaa likawa linasikiliza Qur'ani, wakasema hakika tumesikia Qur'ani ni ya ajabu kabisa. Majini wanakiri wamesikia Qur'ani, lakini Qur'ani ni ya ajabu. Kisha yahdi ila rushdi faamanna bihi walan nushrika bi rabbina ahada. Wanaweka ahadi ya kwamba hii Qur'ani inaongoza katika mwongozo ulio sahihi. Kwa kuwa inaongoza katika mwongozo ulio sahihi, faamanna bihi, sisi sasa tumeiamini Qur'ani. Sikiliza vizuri ndugu Muislamu, usidanganywe na propaganda katika mitandao ya kijamii. Kisha wakasema wala nushrika bi rabbina ahada, na sisi tunaika ahadi ya kwamba hatutamshirikisha Allah tabaraka wa taala Mola wetu na kitu chochote kile. Ndugu Waislamu, sura hii inaonyesha ni namna gani majini walikaa wakasikiliza Qur'ani ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati anasoma Mtume, kisha wao wenyewe wakaisikiliza Qur'ani, kisha wakaona ya kwamba Qur'ani hii ni kitabu cha ajabu kabisa. Lakini maneno haya katika Al-Ahqaf yamekuja tena maneno kama haya. Anasemaje Allah tabaraka wa taala? Anasema idh sarafna ilaika nafaran min aljinni yastami'una alquran, pindi lilipokuwa kundi moja la majini likisikiliza Qur'an, falamma hadaruhu qalu ansitu, walipohudhuria pale wakati unaisoma Qur'ani ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakasema nyamazeni, tusikilize Qur'an. Sikiliza hizi aya. Falamma qudiya wallau ila qaumihim mundhirin, kisomo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kilipomalizika, wallau, waligeuka na kwenda kwa majini wenzao ujinini kuwa ni waonyaji wazuri. Wamepata habari, wameifahamu Qur'ani, wamemfahamu Mtume, wamefahamu ujumbe. Wallau, wakageuka tayari wakaenda kwa majini wenzao wakiwa wao ni waonyaji wa hali ya juu. Famadha qalu, wakasema nini? Qalu ya qaumana, wakasema enyi majini wenzetu. Qalu, wakasema ya qaumana, enyi majini wenzetu, inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa, hakika sisi tumesikia kitabu kilichoshushwa baada ya Musa. Na kwa hakika Qur'ani haijaja baada ya Musa, imekuja baada ya Isa alayhi salatu wassalam. Ukisoma tafsiri Tabari, tafsiri Ibn Kathir, inaonyesha majini haya walikuwa na mila za Kiyahudi, ambapo katika zama za Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam, na ndio maana wanasema maneno haya, qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima baina yadayhi, tumesikia kitabu kilichoshuka baada ya Musa kinasadikisha aliyeko mbele yake.
Yahdi ila alhaqi wa ila tariqin mustaqim. Kitabu hichi tulichokisikia hivi punde kutoka kwa Mtume kinaongoza katika haki na katika njia iliyonyooka. Sasa wanaanza kazi ya qaumana, enyi majini wenzetu, ajibu da'i Allah, la ilaha illa Allah. Ya qaumana ajibu da'i Allah. Hii ndiyo kazi ambayo majini waliokuwa pale wakisikiliza habari za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wakisikiliza Qur'ani ikisomwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waliporudi kwao wakasema, ya qaumana, enyi majini wenzetu, ajibu da'i Allah, itikieni muitikiaji au mlinganiaji, dai Allah, muitikieni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dai Allah, muitikieni mlinganiaji huo anayewaita kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa aminu bihi, lakini si kumwitikia tu na muamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na yale anayolingania. Ish natija? Natija ni ipi? Yaghfir lakum min dhunubikum wa yujirkum min adhabin alim. Natija ni kwamba mtasamehewa madhambi yenu na mtakingwa na adhabu iumizayo. Ndugu Waislamu, unaona ni namna gani wale walikuwa wakimsikiliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vipi wao wameweza kurudi kwao ujinini, kisha kuwa madai wazuri wa kufanya kazi ya da'wa, kuwalingania majini wenzao ili kumuitikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.